Ni Reverend Joseph, Reverend Florence ndio kuhani wa madhabahu hii. Naheshimu sana hata kwa kunipatia opportunity, sioni kama ni jambo la kawaida, sioni kama ni jambo la kawaida. So ninashukuru sana. Pia ninashukuru mume wangu, sioni kama ni jambo la kawaida, pia hunishikilia kwa maombi, ndio the spiritual father wa nyumba yangu, ama rather ndio mume wangu, na pia the spiritual authority. Ananibariki, ananiombea sana, pia najua amekuwa akiniombea. Na pia ninashukuru sana Mungu juu ameweza kunipatia neno. Sioni pia ni jambo la kawaida. Unaweza kaa kwa uwepo wa Mungu na hakuna hata neno. By the way, vile niliona sina kitabu, nikasema sitapata wasiwasi, hata sikuambia mtu, hata mume wangu I think sasa ndio amejua. Nikasema sasa ni neno nitabadilisha ama nini, but nilikaa tu still. Nikaambia Mungu usiku, nisaidie, unataka nifanye nini? Na ile tu ujumbe tu ilikuja yote vile juu nilikuwa nimeinakili mapema sana. Nilikuwa nimeinakili. Sasa nikaenda na kitabu kutembelea my mom, nikasahau huko na niliona nikiipack, but nikasema you know what, sitajistress juu ya hiyo. Mungu nikumbushe ni nini nilikuwa nimenakili. Na si ati nitahitaji hii. Mungu anaweza tumia, anaweza sema tu leo Pauline, funga kitabu vile tu anavyotaka. Vile tu anavyotaka. Amen. Hiyo yote ni ushuhuda. Tunaambiwa kwamba tutashinda shetani kwa ushuhuda, cause kuna ile alikuwa amepanga. Kuna ile alikuwa amepanga tu. Na nataka tu kumwaibisha juu enyewe haijatimia shetani. As you can see, niko tu ninaendelea na ibada ndio hii, neno ndio hii ile ile tu. Yeah, sasa itabidi tu aibike na itabidi tu kazi ya Mungu iendelee. Amen. Amen. So neno la leo sitawaweka sana, Mungu anisaidie, na ninaomba pia nyinyi msiboeke na msilamu. Angalia masaa hii, masaa imeenda sana tena another one hour, hapana. Usiboeke in the presence of the Lord. Amen. So neno la leo ni si neno geni, ni kuhusu macho, eyes. Labda mtajiuliza tena tumerudi biolojia ama ni nini tena tunajifunza kuhusu macho. So tunajua macho ni kiungo ambacho hutumika kuona sawa sana, sawa sawa. Macho ni nini? Nakemea roho ya confusion. Macho ni nini? Macho ni kiungo ambacho hutumika kuona. Tunajua hivyo, si ndio? So ile picha yenye tunaona kwa macho hunakiliwa kwa akili, and then sasa kunakuwa na reaction ama sababu fulani. Kwa mfano unaweza tazama chakula kitamu hivi, hiyo si ni macho imeona? Sasa hiyo macho, hiyo kitamu hiyo itaenda kwa akili, nayo kuna vile akili itaisoma isababishe kuwe na sababu fulani ama effect fulani. For example, usikie tumbo inaanza kusema hii nasikia njaa, ama mate unaanza kudondokwa. Sawa? Kingine ni kama for example ukaona nyoka hivi. Umeona nyoka hivi. Na hiyo kitu by the way ina happen kwa super seconds, hata huwezi kaa useme. Usidhani unaweza kaa useme ime happen a second. No, inakuanga tu very fast. Umeona ishaenda kwa akili na kunakuwa na effect. So ukiona nyoka ordinarily utakaa useme nyoka. Hata kama nyoka ni viumbe za Mungu, ni kazi ya shetani tu kukaa ku hijack vitu za Mungu, viumbe za Mungu anazifanya tiziwe zake. Nyoka ni za Mungu. Mungu aliziumba ziweze kumtumikia kama hivyo, lakini sasa ikakuwa ni shetani. Oh, sasa tati mtu no. Anyway, pia neno yenyewe linasema tukiona nyoka tutaikanyanga na nini na nini. But ordinarily sisi tu kama binadamu ukiona nyoka utakaa uanze kuikisa ama useme ni kama pusi my pet. No, utafanya nini? Si utastuka ukimbie, wengine wachukue jiwe waiue, kitu kama hiyo. So hiyo picha ya nyoka inanakiliwa kwa akili. Sasa hiyo akili inaambia ama inaambia miguu tembea, kimbia, kitu kama hiyo. Ama unasikia unadondokwa for example na jasho juu ya kustuka. Amen. So hiyo yote ni purpose ya hii macho yetu. Hiyo ni tuseme tu kidogo kibiolojia. Na pia macho pia inakuanga ni gate. Inatumika kuona. Nitafafanua nikienda mbele. So sisitizo langu anyway siku ya leo si macho ya kibiolojia hivyo vile ambavyo tumeelezewa na Roho Mtakatifu, ni macho ya kiroho, macho ya kiroho. Na nitasoma tu mstari kidogo, Matthew 6:22-23. Matthew 6:22-23. Na inasema hivi. Mathayo 6:22-23 inasema hivi: jicho ni taa ya mwili, kama jicho lako ni nyofu, mwili wako wote utajaa nuru. 23 Lakini kama jicho lako ni ovu, mwili wako wote utajawa na giza. Hivyo basi, ikiwa nuru, hivyo basi Wacha nirudie 23. Lakini kama jicho lako ni ovu, mwili wako wote utajawa na giza. Hivyo basi, ikiwa nuru iliyo ndani yako ni giza, je, hilo ni giza nene nene aje? Inasema hivi in English, the eye is the lamp of the body. If your eyes are healthy, your whole body will be full of light. But if your eyes are unhealthy, your whole body will be full of darkness. If then the light within you is darkness, how great is that darkness? Sasa tunaweza jifunza nini? Tayari tushaambiwa na neno ya kwamba jicho ni taa ya mwili. So mtazamo wako kwa maisha yako husababisha nini? Kuwa na nuru au kuwa na giza kwa maisha yako. Amen. Mtazamo wako, vile unavyotazama maisha yako, vile unavyotazama na vile unavyo comprehend ama vile unavyofikiria. Amen. Hiyo ndio inasababisha kwako kuwe na nuru fulani ama kuwe na giza fulani kwa maisha yako. Ile kiwango ya kupambanua neno ama ulimwengu wa kiroho ni kulingana na mtazamo wako ama ile kiwango ambacho umefunguliwa macho. For example, mtu aliye na mtazamo wa Mungu husaidia wale ambao hujisaidia, huyo mtu yuko gizani kwa sababu yeye haezi kaa ajiambia, okay, sasa niko na shida, itakuwa sasa ni yeye aanze kuharakisha afanye vile vyovyote kwa mawazo yake ndio aweze maybe kupata, maybe tuseme kufurahisha Mungu ndio asaidike. Lakini neno linatuambia je, Mungu husaidia nani? Mungu afanyangi hivyo. Hiyo inakuanga tu ni neno la watu. Neno inatuambia kwamba Zaburi 121:1-2 ya kwamba shall look, lift up your eyes to the hill, usaidizi wako ama msaada wako utatoka wapi? Nĩngũtira maitho ndorereire irima-inĩ, ũteithio wakwa ũgũkiuma nakũ? Ũteithio wakwa rĩ ũgũkiuma kwĩ Jehova. Yani msaada wangu, hiyo ndio verse 2 najua Kikuyu. Msaada wangu utatoka wapi? Utatoka kwenye Mungu. Lakini sasa mtu kama huyo atakaa tu hivi juu anajua msaada wake Mungu anasaidia wenye wanaojisaidia. So itabidi kwanza aende ajisaidie, ajisaidie, ajisaidie. Ikishindikana ndio anakimbilia Mungu. Na hiyo itakuwa mbaya sana. Amen. So huyo mtu tayari yuko kwa giza kwa sababu ya hiyo mtazamo. Lakini mtu mwenye ako na hiyo mtazamo ya kwamba niko kwa shida, wacha nikimbilie mlimani, wacha nikimbie kwa Mungu, tunaona kwamba huyo mtu atasaidika. So mtazamo wako kwa maisha yako, vile unavyoona maisha yako, kwenye unaona kuko na giza ama nuru, ni kwa sababu ya hiyo level ya mtazamo kwa level ya kutazama kwako. Amen. Sijui kama imeingia. Mtazamo wako kwa maisha yako inasababishwa na kile ambacho unacho ama vile ambavyo umepambanuliwa. Amen. Hivyo ndivyo tunaweza jifunza katika Matthew 6:22-23. Matthew 7:3-5. Sisomi mistari mingi. The next Matthew 7:3-5. Mbona inasema hivi, mbona unatazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako na wala huoni boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe? 4. Au unawezaje kumwambia ndugu yako, acha nitoe kibanzi kwenye jicho lako, wakati kuna boriti kwenye jicho lako mwenyewe? In English inasema hivi, why do you look at the speck of sawdust in your brother's eye and pay no attention to the plank in your own eye? 4. How can you say to your brother, let me take the speck out of your eye, when all the time there is a plank in your own eye? 5 inasema, you hypocrite, we ni munafiki. First take the plank out of your own eye and then you will see clearly to remove the speck from your brother's eye. Ewe mnafiki, kwanza ondoa boriti ndani ya jicho lako kwanza, ndipo utaweza kuona dhahiri jinsi ya kuondoa kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako. So tunaona kwamba hizo vibanzi na boriti, planks na specks, hizo ni vitu ambazo husababisha kutoona vizuri. Amen. Ama inazuia usione hata kidogo. Na hizo ni nini? Kwa mfano, mtu anaweza kuja ama atazame kanisa hii aone ni ya mabati, aone huku by the way hakuna Mungu. Kwa sababu nini? Kwa mawazo yake ama mtazamo wake wa Mungu ama vile Mungu hutembelea makanisa ni zile kanisa ambazo zimekorogewa. So huyo mtu yuko gizani mpaka atolewe neno hilo ama hilo boriti, ndipo ataweza kufunguka macho, na chances are hiyo neno ama vile akikuja kanisa hii, hapo ndipo ataweza kubarikiwa. So mtu kama huyo lazima aondolewe hiyo mtazamo, hiyo mbovu ama hiyo mtazamo mbaya. Amen. Mwingine ni ya kwamba unatazama mtumishi unaona hapana, huyu ana gari, huyu hawezi nibariki, huyu hata hawezi niombea, hata hawezi niekelea hizi mikono zake hizi, hapana. Na ujui labda huyo pastor ndio anafaa akuombee. Huyo pastor akikuombea ndio utaweza kufanya nini? Huyo pastor ndio utaweza kubarikiwa. Amen. Bwana sifiwe kanisa. Bwana sifiwe kanisa. Kuna movement mingi sana, movement mingi sana. Amen. Kwanza mwenye huyo mwavuli atanisamehe.
Kama ni mimi nilikuwa nayo nikaiharibu, so unaweza niona hapo baadaye tuongee. Anyway, wacha nirudi kwa neno juu kuna movement hapa na pale, na nilikuwa nasema hivi, hizo vibanzi na boriti ni vitu ambazo zinasababisha usione vizuri, na nikapeana mfano mzuri ya kwamba unaweza kaa uone kanisa hii ni ya mabati na ujui kuingia kwako huku ndiko utafunguliwa macho ama ndipo utapata ukombozi. So mtu kama huyo anapaswa ondoe hizo kibanzi na boriti ndio aweze kuona vizuri. Mwingine sasa anakaa anaona mchungaji huyu ana gari, hana hii. Mwingine anakaa tu anakuangalia juu na chini, okay, huyu anaongea English, huyu uko hivi, maybe anatoa neno lake kwa internet. Badala akae chini asikie neno la huyo mtumishi ambalo litakuja kumsaidia ama kumfungua macho. So unaona huyo mtu ako na boriti ama kibanzi na lazima aweze kuondoa jambo hilo ili aweze kubarikiwa ama mtazamo wake uwe vyema. Amen. Na sasa wewe unafaa ukae ujiulize, uko na kibanzi ama uko na boriti? Juu unaweza kuwa hauna boriti, uko na tu kitu ka kibanzi hivi kiaje, unaweza kaa uone ule alipotea, ule alishaenda church nyingine, lakini wewe jitazame, labda unakaa unajitazama matumishi yako unaona huyu. So pia uko na boriti, kwanza toa yako ndio uanze I mean uko na kibanzi, kwanza toa yako ndio uanze kuangalia ya watu wengine. Tujitazame kama tuko na boriti na hizo vibanzi ambazo zinazozuilia ama inasababisha mtazamo wetu uwe mbaya. Amen. Ingine ni Ephesians 1:18. Inasema hivi, ninaomba pia kwamba macho ya mioyo yenu yatiwe nuru ili mpate kujua tumaini mliloitwa, utajiri wa urithi wa utukufu wake kwa watakatifu. Acha nirudie. Ninaomba pia kwamba macho ya mioyo yenu yatiwe nuru ili mpate kujua tumaini mliloitwa, utajiri wa urithi wa utukufu wake kwa watakatifu. In English inasema hivi, I pray that the eyes of your heart, version nyingine inasema eyes of your understanding may be enlightened in order that you may know the hope to which he has called you, the riches of his glorious inheritance in his holy people and his incomparable great power for us who believe. Wacha nifike hapo. So macho ya mioyo yetu ni kumaanisha our hearts ziko na macho, hiyo macho ya understanding, na hiyo hutupa nuru. Kwa hiyo macho yenye imewekwa ndani ya mioyo yetu inatupa nuru ya kwa wokovu wetu, kwa njia zetu, kwa mwito wetu. Amen. Na hiyo macho hiyo ndio inatusababisha tuweze ku understand Mungu more. So aweza kuwa wewe understanding yako ya Mungu ni hiyo kidogo. Nitatumia tu hiyo mfano nilitumia hapo. Mtu anasema you know what, me Mungu husaidia wenye hujisaidia. So huyo mtu hawezi karibia, macho yake ya kiroho yake imeshafungwa ama iko gizani. So how is your understanding? Moyo wako unajuaje Mungu? Hiyo ndio swali ya siku ya leo. How do you know the Lord? Mtazamo wako uko aje ndani ya moyo wako? Mungu ukapata for example wazo fulani in your heart, utajua kwamba huyu ni Mungu ama ni shetani. Amen. Na hiyo ndio inasababisha, kama ni ovu, hiyo ndio inasababisha kwako kunakuwa na giza. Amen. Ingine ni 2 Corinthians 4:4. 2 Corinthians 4:4. Na inasema hivi, ni Wakolosai, Corinthians, 2 Corinthians, Wakorintho, yes. Inasema hivi, kwa habari yao Mungu wa dunia hii amepofusha akili za wasioamini ili wasione nuru ya Injili ya utukufu wa Yesu Kristo aliye sura ya Mungu. Amen. Inasema hivi in English, the God of this age has blinded the minds of unbelievers so that they cannot see the light of the gospel that displays the glory of Christ who is the image of God. Hapo juu tuko tumejifunza ya kwamba mioyo yetu iko na macho. Sasa hapa pia mawazo yetu kuko na hiyo macho. Na hapa neno hili linatuambia kwamba ni shetani. Shetani hiyo ndio kazi yake, yani anafanya tuwe blinded, tunashindwa kuona ama tunaona tu pahali padogo, hatujui Mungu, hatujui Mungu zaidi. So mtazamo wa akili yetu yaweza sababisha nuru au upofu. Na upofu hivyo ndivyo tumeambiwa kwamba kulingana na neno ni shetani. Kiaje? Neno bandia. Amen. Makanisa hizi za utapeli, utapeli wa pesa, manabii wa uongo, hao wote kazi yao ni wanasababisha yani understanding yako ama usijue Mungu kwa akili zako. So itakuanga tu mtu kama mwenye anaenda kwa manabii, Kazi yao tu ni nani ananiroga, nani ananiroga. Hajui ya kwamba hata kwa ulimwengu wa Mungu kunakuwa na misimu, misimu za uhaba, misimu za kukaukiwa, kuna hizo misimu zote. Na nashukuru Roho Mtakatifu juu alikuwa ananifunza ya kwamba kwa hizo misimu zote sisi ndio tunapaswa kuomba neema. By the way, unajiombea hiyo neema. Vile nilijua hivyo nikaomba, kumbe kuna neema ya seasons, especially these negative seasons, so that usikae hapo sana. For example, Mungu anaweza taka upitie nyika. Na ni Mungu ameadhirisha, lazima utapitia nyika. So wewe utashindanga tu ukizungukanga, ni mchawi huyu, tena unaambiwa ni mama yako, sasa mnakosana na mama, tena unaenda kwa huyo. Badala wewe uwe na hiyo mfano ya kwamba hapa ni Mungu anasema nipitie hali hii ama jangwa hili. So ni mimi niambie Mungu anipe neema. Amen. Kuko na hiyo wisdom ya kwamba unaambia Mungu, especially the negative seasons. Kuko na hizo ambazo vifo, kuko na hiyo unaambia Mungu, okay, hatusemi ati tunakufa, but kuko na hizo negative seasons. Hata uende utazama iko katika Ecclesiastes 3:3 inasema kuna time ya kukumbatiana, kuna time yenye si ya kukumbatiana. Kumaanisha nini? Kuna time utachukiwa, si kila wakati utapendwa. So nyakati hizo utajichukia ama ndio utakimbilia manabii wa Mungu. Unakaa na Mungu unaambia, kwa this time, this season, Mungu wangu nisaidie, nishikilie, nipe neema niweze kupitia season hii vyema. Amen. So kuwa na jambo kama hilo pia, anza kujiombea jambo hilo, invest na maombi kama hizo, so that ikifika hata wakati unatukanwa inakuanga tu hata ustuki. In fact uko ushaenda mbele, hata kama ni test tayari hata ushapita. Kwa nini? Because you invested in such kind of prayers. Napenda sana neno juu inakuanga ni ukitamka inakuwa ni investment. Unaamka unaanza kujitabiria, si tu kwa kulala tu hivi hivi. Unaamka masaa fulani unaanza kutabiri vile hiyo siku itakavyokuwa. Si unaanza kusema oh mchawi ati no, amka pia wewe, garamika. Hata wachungaji wetu ugaramika. Amka anza kutamka neno, siku ya leo itakuwa hivi, watoto wangu wamebarikiwa, I shall not die, vitu kama hizo. Amen. Ziko. Sasa ni sisi hatuna hiyo time ya kugaramika kwa neno. Na mimi napenda sana Mungu wetu kwa sababu si lazima tu ukuwe unajua neno yote ama nini. Kama leo nakumbuka kuna neno Roho Mtakatifu alininenea na ikakuwa ya kunituliza. Juu nilikuwa nasikia kuna dhoruba hapa na pale, dhoruba hapa. Akaniambia I shall raise up a standard. Hata sikuwa ninajua iko wapi, ilibidi niingie Google iko wapi. I think Isaiah 59:19. Akaniambia hata kama kuko vile na vile, wacha nisome, labda itasaidia mtu. Isaiah 59:19. Na ni mahali tu nilisikia. Yes. When the enemy, wacha nisome na Kiswahili. Inasema adui, mahali hapa juu, adui atapokuja kama mafuriko, Roho wa Mwenyezi Mungu atainua kiwango dhidi yake ya kumshinda. In English, the Holy Spirit ata raise up a standard. So hata akijaribu hii, akijaribu hii, akijaribu hii, hata kupata. Na vile nilitamka hivyo nikasikia, na ni kweli juu nilikuwa nasikia kuna vita hapa na pale, nasikia hii kwa nini kuko hivi? But nashukuru Mungu kwa neno. That's why ninapenda neno sana. Mimi napenda kula hata kama mtoto amelala ninaekanga neno, hata nikisikia niko chini nitaeka tu neno ya audio, hata kama ni kwa room. Hiyo inene, there is power in the word of the Lord. Shetani hawezi karibia pale kuna neno ya Mungu, ama hata worship. Worship. Kama sasa hii yenye Brian unasikia tu uwepo wa Mungu. Lakini sasa wimbo zingine inakuanga tu hata malaika itabidi tu ajitoe. Amen. Na haizi kaa hapo. Juu yeye ni msafi, yeye ni mtakatifu. So Mungu atusaidie sana hata kwa nyumba zetu. Hata siku hizi kuko na hadi earphones, naona Asha anatembea nazo. Tembea nazo. Sikiza mambo ya Mungu, sikiza wimbo, sikiza sermons, hizo zitakujenga. Amen. Haya. So tulikuwa tunasoma 2 Corinthians 4:4. Na tukasema hii upofu inaletwa na nani? Na shetani. Hii ndio kazi yake. Utapeli. Yaani kanisa za utapeli, manabii wa uongo, so that hao watu wanakaanga tu in darkness. Wanakaa tu wanatapeliwa, wananga pesa. By the time wafunguke macho, wanakujanga watumishi wetu, wale wachungaji ambao wamesimama. Saa zile wameibiwa kila kitu. Ni vile wako wamefunguka macho ya akili yao. Amen. Hatutasema mengi, hatutakaa tuwachekelea manini, but tunaomba tu watu waweze kufunguka macho. Amen. Na hizo maroho zikemee, tunazikemea katika jina la Yesu Kristo. Amen. Yes, kwa sababu kuna uhatari. By the way, mtu mwenye anaweza endelea kwa hizo kanisa anaweza hata kosa kurithi ufalme wa milele. Sasa unakaanga tu hapo na tabiriwa na mnabii umemfanya sasa namba 1 kwanza awe Mungu wako. Huyo mtu hata kweli kusema kweli atarithi ufalme wa milele hakuna. Na hawezi kaanza kusema sikujua ama nini ama nini. No, Roho Mtakatifu amekuwa tu akimnenea. So kuna uhatari. Hao wenye wanazoea kusikia ama kwenda kwa manyumba hizi za wanabii, kuna uhatari. Wanaweza Kurithi ufalme wa mbinguni. Amen. Juu Yesu Kristo anaweza kuja wakati wote, na akiwapata kwa hizo manyumba watasema nini? Watasema nini? So vizuizi za kutoona vyema, nini zinazotuzuilia tusione vyema? Namba ni huyo shetani. Yeye anapofusha watu, anafanya watu wasione vyema. So hii ni kazi ya falme na mamlaka, wakuu wa ulimwengu wa giza, majeshi ya mapepo wabaya wako katika ulimwengu wa roho. Nao sana sana wanasababisha nini? Kazi yao ni usingizi, kusababisha usingizi kwa kanisa, kwa Wakristo, spiritual sleep. Ama hata kama uko tu kwako unasikia tu udhaifu fulani. Ingine maroho unakosa kuelewa neno, unaangalia tena umetupiwa wazo ingine, unashindwa na hii wazo imetoka wapi? Na hiyo wazo tu ni ya kusababisha utoke kwa hiyo, na hata inaweza sababisha ukimbie nyumbani, na labda hata hakuna. Hiyo ndio kazi ya hayo maroho. And that's why tunaambiwa kwamba Wakristo tuweze kujihisi. Unahisi anga yako. Kama mimi jana leo nimekuwa nikihisi anga yangu, nasikia hapana, kuko na vita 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 vita. Sasa naomba tu, kwingine naambia Mungu nisamehe, kwingine rehema yako. Yaweza kuwa kuna gap, yaweza kuwa kuna mashtaka sijui, ni rehemu tu, your mercy, your mercy. Amen. Juu nilikuwa ninahisi tu kuko na vita. So hata wewe jihisi, ukisikia ni usingizi, juu usikae tu, jua ni wakati wa vita, anza kukemea hayo maroho, hayo maroho. Juu anangojanga watu wenye wako unsuspecting, wenye hata hawako huko. Amen. Na hujakuja ku waste time, hujakaa hapa kuti ku waste time, umekuja kubarikiwa. Kuna vitu mingi zinazo happen katika ulimwengu wa kiroho ukiwa tu hapa. So many transactions. Unabarikiwa, Mungu anakubadilishia kama vile tulivyohubiriwa siku ya leo. Kuna vitu tu zinazo happen. But sasa inakuanga ni vita. Hata neno inasema Matthew 11:11, I in English ya kwamba the kingdom of heaven suffereth violence, but the violent take it by force. So lazima wewe uwe violent, unataka kuchukua ile ambacho ni chako, kama ni neno ya siku ya leo, kama ni baraka, chochote kile ambacho Mungu anachoachilia. Na nashukuru Rebecca pia alitangulia kwa kusema hivyo. Si wakati wa kukaa ati kujihurumia, hapana. Hata nashukuru kwa sababu wazazi wetu wa kiroho hawajatufunza hivyo. Mimi ninapenda sana juu waligharamika. I was thinking another day, Reverend Florence na Reverend Joseph, ile wakati mlikuwa huko Kangoki, it was not in vain. Mlikuwa mna build tu capacity, Mungu anasababisha muwe katika hali hiyo kwa sababu ya sisi, so that ile time mtakuwa na madhabahu muweze kutugawia. And sure enough, hakuna mtu mwenye ata connect na Reverend wetu na wako vile ati hawajui kuomba, hapana. Labda kuwe kuko na kasoro, labda kuwe kuna kasoro. Kasoro ni gani? Simple disconnection. Unajidisconnect kiaje? Unaambiwa uende hivi, unakataa. Hapana. Amen. So hiyo ndio kazi ya shetani. Wewe jihisi, usimkubalishe, pigania ile kitu ambacho uko nacho. Pigania kama ni baraka zako, kama ni maombi, Mungu aweze kututia nguvu tuweze kupata kile ambacho tunachotaka. Amen. Juu kazi ya shetani ni kusababisha pia, yani anafanya ni kama kunakuwa na kifire wall ingine, yani unasikia pana, ni kama upenye, ni kama nini na nini, but itabidi tu ondokee juu hatutachoka, si ndio wapendo? Si ndio wa Kristo? Mungu atatutia nguvu, atupe neema, tuendelee kuombea wachungaji, tuendelee kuombea kanisa, tuendelee kuombea nini ordination, endelea kuombea maisha yako. Inaweza kuwa unakaa unaona hakuna mabadiliko, but endelea kuomba, usichoke. Mungu aweze kututia nguvu na atupe neema mpya. Hata mimi nilikuwa natazama naona, na ni jambo ambalo mume wangu aliniambia jambo fulani kuhusu familia, vile nimegharamika, hivyo ndivyo aliniambia. By the way, hata sikuwa ninafikiria, but hiyo kitu nilikaa nikafikiria na nikajiangalia na nikaangalia wenye ninaombea, naona mimi ndio vita ndio inakuja. Ukiwaangalia at least haunaona hey, haiya wako pahali fulani, mimi ndio huyo, hata kazi inakuwa ni vita vita vita, kitu hii ni vita vita vita. But hata leo tu nikaambia Mungu nisaidie, nishikilie, nitie nguvu juu ni kazi mingi, kazi hiyo umenipatia kuombea hiyo familia. Mungu aweze kunisaidia na anipe neema juu ya neema, kwa sababu shetani ako na hiyo, anakaa kwanza saa zile unaenda kupenya ndio unaona sasa vita inainuka inainuka, unashindwa sasa ni nini. Mungu atutie nguvu na ujasiri. Amen. Hakuna kuchoka, hakuna kurudi nyuma. Ndio tukisikia kwamba tumeishiwa na nguvu, tuko na watumishi na wapigia simu, mnaongea nao, wanaweza kututia nguvu. Amen. Na pia kuko na neema, neema Mungu tu anaendelea akiachilia, na naamini hata siku ya leo anaachilia. Amen. Kitu kingine, vizuizi ambacho kinachozuilia tuweze kuona vyema ingine ni deception, roho ya udanganyifu. Pia ni kazi tu ya shetani, ni roho ya shetani. Ilikuweko tangu time ya Eve, ndio ilidanganya Eve, oh, kula hili tunda, ati Mungu alisema. Hapana, kula tu. Hapana, utajua. Yani hiyo kaudanganyifu inaitwa deception, roho ya deception. Na ni mbaya sana juu for example ika attack Unajua hata nimekaa kuunderstand ama Roho Mtakatifu amekuwa akinifunza kuhusu wachawi. Si ati kila time ati ufikirie ni wakisema kama ni kuattack for example kanisa fulani juu si hili hawataweza in Jesus name. Kanisa tu fulani, simseme amen. For example wakitaka kuattack kanisa fulani, si ati kiti ni kifo na nini na nini, wanaweza tupa tu roho ya deception, watu wakosane, watu kudanganyika aje. For example, oh, nimeona Pauline ako na mtu wa kando, na hiyo yote ni uongo. Sasa inaenea inaendea hadi kanisa ina break. Hiyo ndio inakuanga danger ya roho kama hizo. Amen. Inaanza sasa kusababisha, oh, tunaombea, God forbid, ni mfano tu. Simon, ninakupenda sana. Hey, watu wanashikana, anaanza kuombea hata intercessor na si akina Rebecca. Oh, tuondoe Pauline, tutafutie Pastor Simon mke mwingine, hizo nini juu nimeona roho ya deception. Na hivyo ndivyo inakuanga hata kwa manyumba. Iko. Na ni kweli iko. Naka madam tu anakuja ananiambia, by the way, nimeona hazi yako na madem fulani hivi na vile na vile. Na sasa jue ujui mume wako na ujihisi, unakaa unaanza sasa unangojea. Simon, niliona hii na hii, God forbid, ni example. Nilikuona na nilisikia. Kwanza nilikuona. Ne, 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 ne. Before you know it, ndoa ishavunjika. Deception. Deception is a very bad spirit, dangerous spirit. Amen. Na inakuanga imetargetiwa hata makanisa. Ya kwamba ikikuja hapa, Pastor Florence, I think hiyo hata mshaiona. Wachana na huyo. Anajisikia muna mafuta sijui hata roho ya deception. Hawa watu wako gizani. Na unaona tu walisababisha vile walisababisha, na hawa wenyewe waliondoka, wenye tu walisema hivyo. Deception. Deception. Hizi zote ni vizuizi zinazozuilia kutoona vyema, na hii imetokana kwa shetani. Tutakuja kujua vile tunaweza ondokea roho hii. Ingine ni vibanzi na boriti. Hiyo nishasema. Mtu aweze kujitazama ni nini hiyo iko ndani yangu ambayo inazuilia nisione vizuri. Sana sana tunaonanga, by the way ni Pastor Simon ako na hii, na mimi sijiangalii mimi mwenyewe. Kwanza ninafaa nijiangalie mimi mwenyewe ni wapi shida iko kabla nianze kung'oa ile boriti ambayo iko ndani. So hizo vitu zinazuilia tusione vizuri. Amen. Ingine ni pazia, pazia kwa macho ama veil. Na hii tunajua story ya Paul. Paul alikuwa na hiyo pazia. Katika kitabu cha Acts inasema ya kwamba vile alivyoombewa na Ananias, magamba, scales ziliweza kuanguka, na hiyo ilikuwa pazia. Na hiyo pazia ni kwa sababu ya vile alikuwa amenenewa uongo, ama kwa ile madarasa aliyokuwa na akiattend ya Mafarisayo. Anaambiwa hawa wenye wanafuata Yesu ni wabaya, wacha tuweze tuwa persecute, tunafanyia jambo hili ni kama favor ama tunakaribia Mungu. Na hakujua. Ilifika wakati akielekea ni Damascus, Mungu akamtokelezea na nuru akamwambia, Saul, Saul, why are you persecuting me? Ndio sasa Saul akamuuliza, who are you? Sasa kutoka hapo tunajua vile hiyo story ilienda, ikabidi aende fast ya siku 3, na tena akaombewa na Anania, ndio hayo magamba yakaweza kuondoka kwa macho yake, na akaona, oh, kumbe hao wenye nilikuwa naua hao ndio wa Yesu Kristo. Kumbe huyu Mungu, huyu mwenye ninachukia, huyu nasikia Jesus, kumbe that's the real God. So hata sisi kwa maisha yetu inaweza kuwa kuko na hizo veils, scales zinazozuilia tusikaribie Mungu, tusikuje kanisani, ati sijui mvua, ati sijui nini, vitu kama hizo, ma reasons kama hizo. So ni mtu, na sana sana hizi hata sitasema ni mtu, ni Roho Mtakatifu atusaidie sana. Juu Paul kwa macho yake alikaa tu alikuwa tu anadhani by the way anafanyia Mungu favor kwa kuua hao Jews ambao wanafuata nani? Jesus. Kwa mawazo yake alikuwa amefungwa macho. So hapa itahitaji Roho Mtakatifu aingilie ndani ya maisha yetu aweze kutuonesha kwamba wazo hili ni potovu. Mungu hasaidii wenye wanaojisaidia. Wewe ndio angalia macho yako mlimani, hapo ndipo msaada wako itatoka, hapo ndipo msaada wako utatoka. Amen. Mungu aweze kutusaidia kutuondolea hiyo pazia. Ingine ni uchafu kwa macho. Hapo mbeleni nilianza kwa kusema macho ni mlango. Macho ni mlango, it's a gate. So chochote ambacho unachoruhusu kwa kutazama kwako yaweza leta unajisi au ukombozi, yaweza leta taa ama yaweza leta nini? Giza. So ni sisi tuwe very careful, ni nini tunazotazama? What are we watching? What are we watching? Ni nini hiyo? Yaweza kuwa unatazama kitu ambacho kinachosababisha nini? Unajisi ndani yako. Ama na hiyo unajisi ndio inapatia shetani ground ya kusababisha hata uwe tu kwa katika gizani. For example, ukiangalia tu watumishi tu ni watumie hao wenye fake, kazi yao tu ni toa 310, toa 316. Sasa kazi yako tu ni hiyo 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 tu. Itafika tu mahali, for example, kama ulikuwa unakunywa maji mazuri kutoka kwa hii kizima, unakaa unaona, chungaji wangu ni fake.
Ni fake, hata hiyo madhabahu ni ya kishetani. Sasa uanze kufuata hao. Tayari umetoka kwenye pahali pazuri, mko ameenda kwa giza. Amen. Kwa sababu ya nini? Kukubalisha hiyo uchafu, uchafu, vitu ambazo Roho Mtakatifu hayuko. Amen. So Mungu aweze kutusaidia. Filamu gani sisi ilifika pahali mimi na mume wangu tukaambia watoto wetu, unajua nini, hizi cartoons itabidi sasa itabidi mweke kando. Juu cartoons si kama zamani vile tu ilikuwa innocent. Siku hizi kuna hadi witchcraft. Kama ninakumbuka mume wangu last week akihubiri akisema kuhusu football. Football hizi ni vipawa Mungu ametupatia, lakini sasa hata shetani ameingililia huko. Unaona kabla waanze ni mambo ya kuabudu miungu. Kitu kingine sasa imeingiana na betting. Sasa kuweka watu katika betting. Mungu, by the way, for one one, Mungu hayuko kwa betting. Mungu yuko kwa imani yako. Fine, inaweza tumika. Mungu anaweza kuambia utumie njia hiyo. Lakini sasa kuna uhatari ya wenye tu wanakuanga, mimi nangoja by the rent, do yangu ya rent itatoka wapi? Wacha niende sijui Odibet, sijui hizi mabeti ninaona nikitumiwa hapa na hata siku sijui Kameme, Inooro, hizo zote mabeti, mabeti, mabeti. Kuna uhatari. Kuna uhatari kwa sababu Mungu hayuko huu. Mungu wetu ni wa nini? Imani. Have faith. Kama hauna mkate, si muamini ataweza kuprovide. Amen. Na si ati football ni mbaya, si ati hizo vitu zote ni mbaya. I mean sasa football, betting hapana, betting no no. Mungu hayuko huko. Kusema ukweli Mungu wetu ni is a faith. Believe him na atakuprovidea. Yaweza tumika once in a while, ama Mungu anaweza kudirect, ni sawa, lakini mawazo yako isiwe hapo all the time. Kama ni football ni sawa, kama hii tunaona ya vijana hapa mtaa wanakuja wanacheza, hiyo iko sawa. Lakini sasa kuna zingine unaona kama vile mchungaji alikuwa anapeana, ziko na ma vitu za unajisi. Kabla waingie wameanza kufanya ma vitu, wametoa sacrifices na vitu kama hizo. So ni sisi tuwe careful. And that's why nyakati hizi ni nyakati za kutembea na Roho Mtakatifu, walking in the Spirit. Before ununue nguo, unamtangulia, unamwambia Roho Mtakatifu ama nishikilie, tunaenda na wewe. Before ukule chakula fulani, nisaidie ninunue kutoka kwa mtu ambaye si hata sababisha maybe nikikula chakula yako kuwe na unajisi. Nyakati hizi ndizo hizo. Amen. Tembea na Roho Mtakatifu, fanya Roho Mtakatifu awe rafiki yako. Amen. Na mtembee naye kila wakati, kila saa. Usikae ukae uone ya kwamba ati yeye niko sawa. No. Rely on the Holy Spirit. Amen. So hizo ndizo vitu ambazo zinazozuilia mtu asione ama Mkristo asione vyema. Na ni nini ambayo inasababisha kuona vyema? Nuru, nuru kwa maisha lako. Neno la Bwana, neno la Bwana. Katika kitabu cha Hebrews 4:12, acha nisome hii. Hebrews 4:12 ni neno ambalo tunalolijua. Inasema, kwa maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu, lina makali kuliko upanga wowote wenye makali kuwili, hivyo linachoma hata kuzigawanya nafsi na roho, viungo na mafuta yaliyo ndani yake, tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya mioyo. Amen. Hapa ikimalizia in English inasema it judges the thought and attitudes of the heart. Katika kitabu cha Psalms 119:105 inasema kwamba neno ni taa, ni taa iko na nuru. Amen. Ukitembea kwa hiyo njia ya neno hutakuwa katika njia za giza. So neno la Mungu, neno la Bwana, na that's why tunaambiwa kwamba tuweze kusoma neno, neno liwe ndani yetu. Si lazima uweze kuicram, but at least to make your effort ya kuweza kusoma neno la Mungu. Amen. Kitu kingine ni spirit of discernment, roho ya upambanuzi. Tusome katika kitabu cha 1 Corinthians 12:10. Wakorintho 1 Corinthians 12:10 inasema hivi ya kwamba kwa mwingine kuna matendo ya miujiza, na ukisoma ukianzia hapo mbele 4 inasema kuna aina mbalimbali za karama. So wacha tunisome tena, lakini roho ni yule yule. Kuna huduma ya aina mbalimbali, lakini Bwana Yesu ni yule yule. 6, kisha kuna tofauti ya kutenda kazi, lakini ni Mungu yule yule atendaye kazi zote kwa watu wote. 7, basi kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho wa Mungu kwa faida ya wote. Amen. So that's the reason as to why unapewa gift. Watu wengi hupewa gift wanajiinua sana, wanaona okay, God forbid haiko huku. Unaona ya kwamba uko na maybe gift ya kutambua, unaanza kujisikia sana. Kama ni wengine kucheza hata hii keyboard hawawezi onekana, wanaona ni hao tu.
Hawajui ya kwamba neno ama gift hiyo ama hiyo karama wamepewa kwa faida ya wote. Amen. Ya kuweza kutusaidia hata sisi. Mungu aweze kushuka kwa huyo mtu na vile Mungu anavyotaka kwa hiyo bit ama kwa hiyo neno iweze kuenea. Nimekuwa nikisoma, acha tu nikatishe. Nimekuwa niki understand ama Mungu amekuwa akinifunza ya kwamba Mungu kumbe anatembea, na I think hata si kitu geni, but nitaisema tu, hata kwa praise, hata kwa worship. Yaweza kuwa Mungu au unakaa tu unasema mimi nangojea maombi ya saa hii. Na kumbe Mungu alitembea maybe time ya praise, time ya worship. That's why tunaambiwa kwamba be connected all the time. Hata sisi, hata wachungaji, hata kuhani hawapangiangi Mungu. Na anaambia Mungu, you know what? Siku ya leo mapenzi yako iweze kufanyika. So ni wewe uwe connected each and every time. Inaweza kuwa Mungu alipitia time ya praise and worship na wewe ulikuwa tu umekaza ngundi ama unakaa unangojea masaa fulani, nitangojea tu Pauline akihubiri nitokeleze. Na maybe Mungu wako hivyo, ama alikuwa anataka maybe upate baraka yako time ya praise and worship. And that's why in the presence of the Lord Mungu amekuwa akinifunza there is a lot of things, transactions, vitu mingi kubadilishiwa. Ni vile tu vitu mingi haziko wazi katika macho yetu, but kuna vitu mingi zinaendelea. Malaika wanafanya hii, wanakubariki, wanakutia nguvu. That's why ukitoka hapa unasikia kwamba uko refresh. Kama for example ulikuwa na moyo mzito, kama umempatia nafasi, umeongezewa kama ni neema. And that's why shetani hupiga sana watu wasikuje kanisani, watu wakae tu wamelale. Kama siku ya leo, laleni, laleni, kuna baridi, kuna matope. Amen. Wacha nirudi kwa hiyo 1 Corinthians 12 verse, nilikuwa nimefika 7 8, inasema maana mtu mmoja kwa roho hupewa neno la hekima na mwingine neno la maarifa kwa roho huyo huyo. 8 9, mtu mwingine imani kwa huyo roho, mtu mwingine imani kwa huyo roho, na mwingine karama za kuponya kwa huyo roho moja. 10, kwa mwingine matendo ya miujiza, kwa mwingine unabii, kwa mwingine kupambanua roho. Hapo nitafikisha hapo. So kuko na hiyo gift of discernment. Gift of discernment ni karama. So hiyo ni Roho Mtakatifu, and I think it's available for each and every one of us. Ya kwamba tunapaswa ku walk in discernment. Tunaweza hata kupambanua kama vile tumeelezewa na Chris. Unakaa una discern huyu mwenye ameingia, na ni hivyo by the way Mungu amekuwa akitumia hata kama ni Rebecca. Discernment, mwenye ameingia hapa ni huyu. Ukiwa pahali popote, kama ni student, hata ukitembea na mtu fulani unasikia hapana, huyu si, kwa nini? Juu kuna hiyo spirit of discernment ama the gift in you inakwambia mtu huyu wachana naye. Kama ni rafiki, vunja huyu rafiki, huyu mtu ampelekani. Why? Because uko na hiyo spirit of discernment ama hiyo gift of discernment. Amen. Hiyo yote inasababisha mtu kuweza kuona vyema. So ni sisi tuweze kuambia Mungu aweze kutupatia. Sidhani ni ya wachungaji, ni it's for each and every Christian. Hiyo itakusaidia especially nyakati hizi. Tayari tunajua kwamba ulimwengu huu siko kwetu, huku tunakaa tu. We are just sojourners. English inasema sojourners. Yani tunakaa tu kwa muda mfupi. Siku ikifika tukisikia tarumbeta tunaenda wapi? Tunaenda kwetu. Amen. Na wewe uko tayari mpendwa? Yesu Kristo akikuja leo utawachwa? Jiulize hivyo. Ama utakuwa wale saa hizo ndio unakimbilia watu wale wanawali 10, wale wajinga. Kulikuwa na watano wajinga. Ndio hao sasa. Sasa zile tarumbeta imeshaenda, watu walishaenda, haya pastor walienda, reverend walienda. He, na nguo zao ndizo hizo, saa hizo ndio nakimbilia kanisa na timu Kristo. Wanawali wajinga. Tunafaa tuwe ready each and every minute, each and every time. Spirit of discernment. Amen. Hata hiyo tuna need nyakati hizi. Kuna watu ambao wamepewa hiyo spirit, wanaweza kawa waone, wakati huu tunakaribia sana the end of end times. Tayari tuko in the end times, si siri, but sasa tumeanza kukaribia zile vitu zinaendelea, six, zile vitu ambazo ziko katika kitabu cha Ufunuo yani ziko wazi kwao. Ziko wazi kwao. Na ukisikiza watu kama unaona hii na ni kweli hapa kuko na point. Tayari kumeanza story ya mastickers, kumeanza story ya sijui ma receipt na vitu kama hizo. Spirit of discernment. Kitu kingine ni roho wa kweli. Tuko kwa nini husababisha kuona vyema neno la Bwana. Ingine hiyo spirit of discernment, gift of discernment. Ingine ni roho wa kweli. John 16:13. Yohana 16 inasema hivi ya kwamba atakapokuja huyo roho wa kweli atawaongoza awatie katika kweli yote. Wacha nifike hapo. Hiyo neno imesemaje? Hiyo ndio kazi ya Holy Spirit, kutuongoza, kututia katika ukweli wote. He will guide us in all the truth.
So yeye ndio atakufungua macho akuonyeshe hapa hapana. Hii wazo ambalo uko nalo, this is false. Hii ni uongo, hii ni potovu. Hii kanisa unaenda, hapana. Huyu mtumishi wachana naye, huyu rafiki achana naye, achana naye. Roho wa kweli. Hao ndio wanasababisha mtu kuweza kuona vyema. Ingine ni macho ya kuelewa. Hii tulikuwa tumeisoma hapo katika kitabu cha Ephesians 1:18, tukaona ya kwamba macho yetu ama roho yetu iko na macho. It has the eyes of understanding. Na hiyo kuelewa kwetu ndio inasababisha either tuwe katika nuru ama tuwe katika giza. Ukiunderstand Mungu in a good way, utastukia kwamba ama utajipata uko katika nuru. But kama mawazo yako ama kupambanua kwako ni false, wewe jua kwamba uko tayari kwa giza. Amen. So macho ya mioyo yetu lazima iwe na hiyo nuru, lazima tuwe na hiyo kuunderstand, to understand in us, na inatusaidia pia tuweze kukomaa, tuweze kusikia sauti ya Bwana Yesu ndani ya mioyo yetu. Na kwa mfano, si amani yote ambayo unayosikia imetokana kwa Mungu. Hiyo ndio Mtakatifu alikuwa ananifunza. Tunajua Yesu Kristo is the Prince of Peace. Amen. Unaweza kuwa uko kwa hali fulani hivi na unasikia kuna amani. Ama niseme hivyo, acha ni put in a way that because ninaona ni balance hiyo neno vizuri, nisi confuse watu. Ninamaanisha hivi, lazima sisi kama Wakristo tuwe tumeweza kukomaa, tuweze kusikia neno la ama Roho Mtakatifu akiweza kunena ndani yetu. Nitumie mfano huyo wa peace. Juu unaweza kuwa katika hali fulani, maybe hivi dhoruba hivi zimekupiga, hapa na pale, na wakati huo masauti huwa mingi. Na Roho Mtakatifu nampenda kwa sababu anaongea in a still small voice. So unaweza kuwa tu uko mahali hapo na usikie peace, ama hisia zako tu zinasikia peace, na wewe unakimbilia huko, na labda Roho wa Mungu anakuambia funga, anakuambia fanya hivi, anakuambia maybe toa, lakini wewe umekimbilia amani. Juu hata shetani pia anaweza kupatia amani. Anajua hapo mbele ukifuata hiyo amani ataenda atakuua ama ataweza kukupotosha. So it's for us tuweze kukomaa ndani yetu, tujue kwamba okay, huu ni Roho Mtakatifu anasema hivi na vile, anasema hebu kwanza wachana na hii kitanda, wacha nifanye hivi, wacha niweze kufunga. Amen. Juu Roho Mtakatifu, hata hiyo shetani neno inasema ya kwamba pia anavaa vazi la ama he's like an angel. Anaweza jifananisha kama malaika wa kweli na si wa kweli. So unaweza kuwa uko kwa hali fulani, wewe unakimbilia tu ile yenye mwili yako inataka amani, lakini Roho Mtakatifu anasisitiza funga, anasisitiza omba, kimbia kanisani, pigia mchungaji, lakini wewe hutaki hiyo, unataka tu ile maybe best yako anakuambia ah, tulia, usiworry, mambo iko sawa. Na saa hizo mambo iko sawa, kuko na kifo, wewe unafaa ufunge, unafaa ufanye kitu fulani. I think kwa hiyo mfano mmeweza kunielewa ya kwamba lazima our eyes ndani ya mioyo yetu tuwe tumekomaa, tuweze kusikia okay, this is Holy Spirit anaongea in a still small voice, na ni yeye ananiambia niachane na huu best, nifanye nini, nifunge ama niweze kukimbilia mchungaji ama jambo lolote lile. Ni for us tuweze kukomaa. Juu nimekuja kuona ama Roho Mtakatifu amekuwa akinifunza, si not all peace, not all peace. Si wengi wameweza kukomaa tuweze kusema ya kwamba nimesikia Holy Spirit ndani yangu. Are you sure? Mwenye anasema hivyo unakaa kuna so many questions. So mtu namba 1 anaendangi kanisa, lakini nimesikia ndani yangu Mungu akininenea. Ha? Kweli mtu huyu haendi kanisa. Mtu huyu anachukia wachungaji. Huyu ndio utamuona 316, anatoanga hata 316 yuko kwa hiyo madhabahu, lakini sasa ndani yake anasikia Roho Mtakatifu hakuna, hakuna. Huyo mtu yuko in the darkness. So it's for us tuweze kukomaa, tuweze kuwa, and especially nyakati kama hizo tunaweza kusikia the still small voice of the Holy Spirit. Na kama hujafika hapo, hata mimi sikwangi mtu wa kujiamini sana, naambia tu Mungu waziwazi, mi mwenyewe sijui vile unanena hapa, but ninajua unanenanga kwa neno, ninajua unanenaje kwa watumishi, ninajua unanenaje kwa maombi. So kuko na hiyo, unagharamika zaidi. Usiamini hiyo amani ambayo unasikia ama vile unavyohisi ndani yako. Amen. Gharamika zaidi ndio uweze kusikia sauti ya Mungu as you wait for you to be able to mature, to be able to mature. Usipotee na vile ambavyo moyo wako inakudanganya. Amen. So hiyo ndio neno ya siku ya leo, na sana sana hata Roho Mtakatifu ndio amekuwa akininenea. Tunaambia watu tuamke tuombe, lakini we kuna vile umepata hiyo neno.
Sijui umeipataje. Mimi maybe naweza tu kukuelekeza. Wewe ndio unaweza enda ufanye hiyo homework hata kama ni nyumbani, kulingana na vile neno isiwe tu ni kama ninakuforce, amkeni sasa tuombe tuseme hivi, sasa mnafuata vile, na maybe haijaingia ama haijatoka ndani yako. Juu hata kwa part ya kuomba kuna pahali Mungu aliniambia kwamba, yani kuna pahali Mungu alisema, alikuwa ananiambia kwamba iwe yani umemaanisha, si ile tu kuelekezwa tu. Naweza kukuelekeza, yes, but have you, umesema kwa vile tu unafuata Pauline, vile unafuata vile umeambiwa, ama umemaanisha kutoka kwako? Jiulize swali. So mi vile tu naweza kuambia wewe unaweza enda utajiombea home, ama kuhani atakuelekeza huko kwingine, ama atatuelekeza. But unaweza anza kwa kutubu kule ambako unaona umekubalisha giza, kwa sababu tumekubalisha giza, tunasikianga manabii wa uongo ama marafiki. Hatukimbiliangi Mungu, badala tuweze kukimbilia tutazame milimani, tunakimbilia marafiki. So hata hiyo inasababisha giza. So tuambie Mungu aweze akusamehe kule ambako umeweza kusikia ama kusababisha giza kwa maisha yako. Vile ambazo zile vitu ambazo unazoona zimesababisha giza, zimesababisha unajisi. So unafaa uambie Mungu aweze kukusamehe. Amen. Kitu cha pili, uambie Mungu aweze kukusafisha kwa damu ya Yesu Kristo, akuondolee hiyo unajisi ama magamba, pazia, vibanzi, boriti, hizo vitu zote ambazo ziko ndani yetu ama ambazo zimekuwa zikisababisha giza. Sawa, nawe, hii ndio point nilikuwa natafuta. Nawe muahidi hutarudia kujinajisi. Hutarudia kutazama, hutarudia kufanya vile, ama hutarudia, yes, wacha nitumie tu mfano wa kutazama vitu mbaya. Amen. Hutarudia kwenda kwa manabii wa uongo. Ni wewe mwenyewe, it is personal. Muahidi. Muahidi. Amen. Sasa kutoka hapo Bwana Yesu atakusafisha. And then sasa anza kuambia Bwana Yesu akupatie hizo karama. There is the gift of discernment. Kuna spirit of truth. Mwambie, and especially kama kuna pahali unaona, ai, pahali hapa sielewi. What is truth? Kuko na hii, kuko na hii. Roho wa kweli ni gani? What is truth? So ambia Holy Spirit, Spirit of truth, nisaidie niweze kujua ukweli, niweze kujua ukweli. Pia unaweza mwambia kwamba aweze kukusaidia uweze kuovercome tamaa ya macho. Kuna tamaa ya macho katika 1 John 2, sitasoma. Inasema kuna tamaa ya macho zile ambazo zinazovutia binadamu, tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi, kiburi ya uzima, pride, pride of life. Pride of life. Ambia Yesu Kristo akusaidie uweze kuovercome zile vitu zinazokuvutia. Kama unavutiwa na vitu ambazo zinasababisha unajisi, mwambie akusaidie, akupe neema uweze kuovercome. Pia unaweza omba Yesu akupatie karama ya upambanuzi na kuwezeshe tu uweze kukomaa, ndio uweze kusikia vizuri sauti ya Mungu. And especially kukiwa na dhoruba, kukiwa pahali kuko na nia, unashindwa sasa nia ni hii, ni hii. Ni Mungu atusaidie tuweze kukomaa. Tunajua hapa ni Mungu na ni Mungu. Sio ni kumaanisha ya kwamba huyo ni mtu anatembea hivi na Mungu, mtu ambaye hataki uchafu, unajisi. Amen. I hope mmebarikiwa na neno hilo. Hilo ndio neno la siku ya leo. Asante sana.